Kuna watu mpaka saizi hawaamini kwamba duniani wapo watakatifu na wakamilifu. Kwa nini hawaamini? Sababu ya kwanza inayoonyesha kwamba watu hawaamini kwamba duniani wanaweza wakawepo watakatifu na wakamilifu, cha kwanza ni propaganda zinazoendelea katika makanisa, katika watu wanaojiita Wakristo au wacha Mungu. Hizi propaganda zinazoendelea, hakuna mhubiri ambaye anajaribu kutoa password ambayo inaweza kukufanya ukaishi kwa ukamilifu, ukaishi kwa utakatifu. Ikiwa maandiko haya yaliandikwa, yalikuwa yana uhakika kabisa kwamba duniani wapo watakatifu ambao Mungu anapendezwa nao, wapo wakamilifu. Na nitakuchambulia kwa undani kidogo kwamba ni vitu gani ambavyo vinaweza vikakufanya ukawa mtakatifu pale nitakapokuwa nikieleza ushuhuda wangu, nilikuwaje na sasa nikoje. Nimeongea haya, nimeona wengi katika klipu nyingi ninazotoa, utakapoinuka kumkemea mtu fulani kwa ubaya anaoutenda, utakapoinuka kumuonya mtu fulani, kumkemea mtu fulani kwa ubaya au mabaya anayoendelea kuyafanya, utakuta kuna kikundi fulani cha watu wenye ufahamu mdogo na wa chini sana, wataanza, wewe unayemkemea huyo, wewe ni mkamilifu. Hakuna mkamilifu, hakuna mtakatifu. Wewe mbona wewe mwenyewe ni muovu? Wewe mwenyewe mbona unakosea? Kwa hiyo siwezi nikakushangaa unapoongea, siwezi nikakushangaa unapopinga na kubisha, na ndio maana natamani nikusomee maandiko haya afu nikujulishe ni njia gani zitakazokufanya uwe mtakatifu na uwe mkamilifu. Katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 5 na ule mstari wa 48, Biblia inasema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Watu gani hao wanaoambiwa basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu? Wanaoambiwa ni wanadamu. Kwa Biblia imethibitisha kwamba uwezekano wa wewe kuwa mkamilifu upo, ni wewe tu kutaka. Hilo liko mikononi mwetu sisi wanadamu. Mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa hiyo usi unatafuta kichaka cha kujificha cha kuendelea kuhalalisha kufanya uovu na kuendelea kuwa muovu kwa kigezo na akili mbovu ulionayo ya kusema kwamba hakuna mkamilifu chini ya jua, hakuna mtakatifu chini ya jua. Hiyo ni akili mbovu ulionayo, lakini wakamilifu na watakatifu wapo. Nikusomee tena katika kitabu kingine. Wewe unayesema kwamba huwezi ukamkuta mtakatifu au mkamilifu duniani, hayupo, hakuna aliye mkamilifu, hakuna aliye mtakatifu. Sasa nakusaidia tu leo, nipo kirafiki, tujengane. Sio muda wote tutakuwa tunakemeana, tunajengana. Kwa watu wenye ufahamu mdogo najaribu kuwasaidia kwa sura kama hii. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 16 na ule mstari wa 3 anasema, watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Watakatifu walioko duniani. Kwa duniani wapo watakatifu. Usije ukasema hakuna aliye mtakatifu. Wewe una hukumu, wewe mwenyewe hauna dhambi. Kama umeziona dhambi ongea. Ukiongea dhambi zangu mimi ndo nasaidika, natamani nisaidike. Kama kuna mahali naweza nikaa najiona kama Biblia inavyosema kwamba ajizaniaye amesimama na angalia asije akaanguka. Huenda mimi naweza nikazani kwamba nimesimama, ni mtakatifu, sina dhambi, kumbe wewe unaziona dhambi zangu. Basi ongea hizo dhambi, weka hadharani hizo dhambi, ziweke hadharani ili niweze kusaidika. Lakini mimi nitaendelea kuamini kwamba wakamilifu na watakatifu duniani wapo. Hiyo kauli potofu ya kusema hakuna aliye mkamilifu ni ya kishetani, ninaipinga kwa nguvu zote. Sasa mimi nataka nikupe ushuhuda mmoja. Mimi kabla ya kukutana na injili ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, nilikuwaga siamini kama kuna mtu anaweza kaishi bila kutenda dhambi ama Anaweza kaishi akiwa mtakatifu na mkamilifu kabisa. Kutokana na ufahamu wangu ulivyokuwa umeharibika, mawazo machafu, tamaa ya wanawake, zinaa, tamaa ya mali, hasira zimenijaa kwa kuzitolea hamna. Nikiingia kwenye makanisa niliyokuwa nasali kule nyuma, yalikuwa natangaza michango tu na kwenda mbinguni, kuhubiri mahubiri ambayo yanakusisimua. Yaani siku hiyo unaweza ukaingia ukasisimuka ukalia, labda akakuelezea kwamba utakwenda kuungua jehanamu inatisha, utakwenda kuungua, geuka leo. Kwa ukisikiliza vile unajuta, unasema kwa kweli, hivi nikifa leo nitakuwa mgeni wa nani? Nikifa leo nitakuwa mgeni wa nani? Nitakwenda kuungua, nitakwenda kuungua. Kweli nilikuwa naumia, lakini nilikuwa natamani kwa kutokea ni wapi? Hawakuwepo wahubiri watakaonionyesha njia za kuweza kuishinda dhambi. Lakini nilipokuja kukutana na Injili ya Mbarikiwa, nikaja nikagundua kwamba kumbe kuishi bila kutenda dhambi ni kazi nyepesi sana kuliko kuishi kwa kutenda dhambi. Kuishi kwa kutenda dhambi ni maisha magumu, ni kazi ngumu sana kuliko kuishi bila kutenda dhambi. Hicho nimekuja nimekigundua. Nini? Nimekuja nimekutana na mfumo ambao wakati wote unafanya ufahamu wangu usi unawaza takataka za duniani, usi unawaza mambo ya duniani. Yaani wakati wote nawaza ni jinsi gani nitakavyotenda mema, nitakavyomtendea mtu mwingine lile ambalo mimi mwenyewe napenda kutendewa, ni jinsi gani nitakavyojikinga na kujizuia kumtendea mtu mwingine jambo lile ambalo mimi mwenyewe sipendi kutendewa. Kwa hiyo unakuta kuna mfumo ambao Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ametutengenezea wa kufanya ibada kila siku, wa kukutana kila siku, tukiendelea kuonyana, tukiendelea kuhamasishana ni namna gani tutakavyoishinda dhambi, ni namna gani tutakavyoyakwepa na kuepuka mazingira yatakayotushawishi kwenda kutenda dhambi. Hilo jambo limenisaidia. Yaani hicho kitendo tumeenda nacho kwa muda mrefu, sawa na Biblia inavyosema msichoke kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Sasa wewe ambaye ukitoka Jumapili, ukiabudu Jumapili mpaka Jumapili, wewe dhambi lazima dunia hii itakufufurusania, lazima hii dunia itakuburuza sana, itakuburuza wewe. Lazima uingie kwenye orodha ya watu ambao hawaamini kama kweli duniani kuna wakamilifu, kama kweli duniani kuna watakatifu. Wewe lazima uingie kwenye orodha hiyo, kwa sababu haujakutana na mazingira yatakayokutenga na dhambi, haujakutana na mafundisho yatakayokutenga na dhambi. Wewe muda wote, yani unaenda tu Jumapili kusisimuliwa tu, ukilia tu machozi, ukitoka hapo ni yule yule ambaye ulitoka. Kwa hiyo unakuwa ni yule yule siku zote hizo, unaishi lafu lafu tu, unakutana na watu, umeumiza watu, umemkanyaga huyu, umemuumiza huyu, kwa mpaka Jumapili jikukute umevurugwa, umevurugika. Kwa unakuta wewe una mazingira magumu sana ya kuishi, ya kuwa mtakatifu, una mazingira magumu ya kuwa mkamilifu. Lakini wakamilifu na watakatifu duniani wako. Kinachowafanya watu wawe watakatifu na wakamilifu ni ule mfumo wa kiibada, mfumo wa mafundisho ya kimungu ambao unakuwa umekufunika, ambao unakuwa umekuzunguka muda wote. Wewe unawaza Mungu, Mungu. Wewe kutenda dhambi ni kazi, labda ujiendekeze tu. Hata dhambi wewe haukuanza mara moja kwanza kutenda dhambi, hapana. Ulikutana na mazingira. Huyu anaongelea hadithi za kuzini, huyu anaongelea habari za pombe, huyu utakuta mziki unaongelea mpenzi, mpenzi, mpenzi na kupenda wewe ni switi, ninakuona kwenye glasi. Hayo maneno unayokutana nayo kwenye mazingira hayo lazima yatakuharibu kichwa, yatakuharibu na itakuwa ngumu sana wewe kuamini kwamba kweli inawezekana mtu kuwa mtakatifu, inawezekana mtu kuwa mkamilifu. Nini? Umekutana na mazingira, umekutana na elimu na mafundisho na maneno yanayoongelewa huko mtaani. Ukiingia kona hii wanaongea uovu, ukiingia huku wanafanya ubaya, ukitazama huku unasikia kitu, unaangalia watu wanafanya uovu, ukisikia unasikia sauti za uovu, ukikaa mahali kuhisi kuwaza, unawaza uovu.
Wewe ni kazi ngumu sana, unahitaji elimu ambayo itaenda ikafute hadi diski ya uovu iliyokaa kwenye kichwa chako, iliyokaa kwenye ufahamu wako, uanze kuingiziwa elimu. Lazima wewe utengwe na hayo mazingira yaliyokufanya mpaka ukaona kwamba hivi kweli inawezekana kuwa mtakatifu, inawezekana kuwa mkamilifu, inawezekana. Mimi ninayekuambia hapa inawezekana. Ilikuwaga ngumu sana. Nilikuwaga nambishia huyu mchungaji Mbarikiwa wakati nafika hapa, anasema inawezekana kuishi bila kutenda dhambi, ikasema haiwezekani. Sio kwamba nilikuwa nambishia kwa kinywa au kwa maneno, ila moyoni nilikuwa nasema haiwezekani, we, haiwezekani. Hii dunia iliyoharibika hii, uishi bila kutenda dhambi haiwezekani. Mchungaji anaongea tu kwa sababu hajui tu, hajui mapambano tulionayo, vita tulionayo. Lakini baada ya kuendelea kufanya ibada hizi, baada ya kuendelea na mfumo wa kiibada aliyotutengenezea Mbarikiwa Mwakipesile, kuomba kila siku, kusikiliza mahubiri kila siku, kusikiliza mafundisho yanayokuambia inawezekana, inawezekana kuwa mtakatifu, inawezekana, na kuonesha mifano ya watu walioishi na wakawa watakatifu, na kuonesha njia gani walizozitumia mpaka wakaja wakawa na sura na picha kama hii ya watakatifu, na tunawaona ni wazito katika Biblia hii. Hicho nilivyoendelea kukisikia mara kwa mara kwa muda mrefu, kwa siku nyingi, miaka inakatika, kikageuka kuwa tabia, ikageuka kuwa tabia. Ikawa nikitoka mtaani nakutana na mtu anatukana, wakati hata mimi huko nyuma nilikuwaga natukana, yani siwezi nikaongea maneno mawili matatu bila kuchapia tusi, bila kuingiza tusi, siwezi nikaongea maneno mawili matatu au lugha zile za mtaani za kisela, shwari ni aje zile, bila kuongea, yani nilikuwaga nishajijengea ni kama tabia. Lakini baada ya kukaa miaka mingi kuhubiriwa, kusomewa maandiko, kuomba, wakati mwingine nikitoka mtaani nikiona mtu anatukana nabaki naanza kumshangaa, hivi mtu anakuweje na ujasiri wa kutukana tusi kama hili? Mi nikaanza kushangaa, ni kama mimi sijawahi pita huko. Unakuta mtu kufanya uovu fulani ni kitu cha kawaida. Kumtongoza mwanamke tu wa kuzini naye, kumtamani kwanza, ona mwanamke huyu, ona, kuyatamani makalio ya mwanamke aliyevaa suruali. Nikimwona mtu anafanya nabaki na shangaa, hivi hata mimi nilikuaga hivi? Yani nabaki najishangaa nini? Ile hard disk ile imeshafutika, nimebaki na waza, nimeanza kuwa na mtazamo ulio sahihi. Nikabaki na shangaa hata yale magonjwa yaliyokuwa yananipiga piga, kumbe mengine yalitokana na mawazo machafu niliyokuwa nayo, yalitokana na mawazo na fikra potofu nilizokuwa nazo. Nikashangaa hata yale magonjwa niliyokuwa nayo ambayo nilikuwaga nazunguka kwa wahubiri mbalimbali kwenda kuombewa na nikawa napigwa hela. Nilikuwa nazunguka kwenda kuombea, yale magonjwa yalikuwa hayatoki. Nikashangaa yale magonjwa yameondoka bila kuombewa na mtu yoyote. Nikaja nikagundua, nikasema, ndio maana kumbe haya maandiko yanasema kweli. Kwa ukiona watu tunasimamia jambo fulani, ujue tumenufaika nalo, tumenufaika kwa hilo jambo. Nikaja nikagundua kwamba kumbe haya maandiko haya nayathibitisha katika mwili wangu, kumbe haya maandiko ni kweli. Kama Zaburi 103 mstari wa 3 anasema, akusamee maovu yako yote na akuponye magonjwa yako yote. Nikagundua kwamba kumbe mlango mkubwa wa asilimia kubwa ya magonjwa yanayompata mwanadamu ni dhambi. Yaani mlango mkubwa kwa asilimia kubwa ya magonjwa yanayompiga mwanadamu yanatokana na dhambi. Mwanadamu ameacha mlango kwenye dhambi. Ukiacha dhambi, ukiacha tabia fulani mbaya ambazo umejiendekeza, unasema kwamba hii kila mwanadamu anatenda, hakuna mwanadamu ambaye hawezi kufanya hili. Hiyo ukikutana na elimu sahihi ikakuonesha kwamba inawezekana wapo wanadamu ambao hawawezi kuishi hivyo ambavyo nasema hakuna mwanadamu ambaye hawezi kuishi hivyo. Ukikutana na elimu hizo zikakaa kichwani, zikajenga ngome, zikageuza ufahamu wako ikawa tabia. Mimi nisikudanganye, matatizo na shida nyingi ambazo zilikuwa zinakupiga kwenye mwili wako zitaondoka, utabaki unashangaa, ala, mbona nimekuwa mwepesi, mbona nimekuwa Vizuri, mbona najisikia amani? Sina pesa lakini nina amani. Sina gari, sina nyumba, sina mke, sina mme, lakini mbona najiona ndani ya moyo wangu kuna amani? Ni kitu gani kimeingiza amani? Nini? Mtazamo sahihi, ufahamu sahihi, elimu sahihi ambazo zimegeuza fahamu wako na ukaanza kuishi tofauti, ukaanza kwenda kinyume na uelekeo wa dunia inakoelekea, dunia ilikoaminisha watu kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza kaishi bila kutenda dhambi. Mimi najua yupo mwanadamu na wapo wengi sana ambao katika dunia hii wanaishi bila kutenda dhambi, na ndio tunaowaita watakatifu ama wakamilifu. Kwa mtu wa Mungu, mimi nikwambie tu ni ushauri, nilikuja ili nikusalimie na nikwambie kwamba inawezekana kuishi bila kutenda dhambi, inawezekana kuishi bila kuumwaumwa, inawezekana watakatifu wakamilifu duniani wapo. Achana na huo mfumo na fikra potofu ulionayo iliyojenga ngome. Nisikilize ukitaka ushauri na msaada zaidi kuhusiana na hiki ninachokiongea, basi utanitafuta, utaandika namba yako ya simu katika chaneli yangu hiyo kwenye comment hapo, mimi nitakupigia, nitakutafuta, ukinieleza shida na wapi ulipokwama nitakwambia, kwa sababu wengi tumewasaidia hata kwa ufahamu mdogo tulionao, tumewasaidia wengi walipokuwa wamekwama, tumewasaidia na wametoka na wamenasuka hapo. Kwa mimi nikwambie, usione tumekikomalia kitu, usione tunalikomalia jambo, usione tumesimama kwenye msimamo huu, usione bado na hatari nyingi tunazokutana nazo, lakini bado tumesimama na kung'ang'ania imani kwamba hatuachi kuabudu, hatuachi kukemea ubaya, hatuachi kuambia watu kwamba usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Ujue nyuma tumebeba shehena ya faida nyingi sana ambazo tulishindwa kuzipata kwenye pesa, tulishindwa kuzipata kwa wake, tulishindwa kuzipata kwenye mali, kwenye nyumba, kwa ndugu wenye cheo, tulishindwa kuzipata hizo faida. Faida tulizozipata katika imani na hiki tunachoendelea nacho ni zaidi ya faida wanazozipata watu wenye mali, wenye vyeo, wenye majumba, wenye wake, wenye waume. Kwa hiyo mimi mtu wa Mungu nikushauri kwamba watakatifu na wakamilifu duniani wapo.